Leo ni siku kubwa, siku nzuri sana kwa upande wa Kibaha kwa sababu tumeenda kufungua lounge ya kisasa kabisa, Cheers Lounge. Na kama unavyojua biashara ya kuburudika, kuchili, kukaa na kufurahi imehamia kwenye lounge.
Kabisa.
Inaenda ikibadilika. Kuna wakati ilikuwa ni clubs, lakini sasa hivi ukienda kwenye majiji yote, sio tu Tanzania, duniani watu wanaenda kwenye lounge. Na kwa sababu Kibaha ni mji unastahili kuwa na lounge ya hadhi kama hii. Kwa hiyo kwa wale ambao ni mafans wa kupata kinywaji, kufurahi, mimi ni mtu mkubwa sana wa football. Kwa hiyo nataka niwaambie wale football maniac wote wa Kibaha kwamba Cheers Lounge tutakuwa tunakutana, washabiki wangu wa Man U tukutane hapa, washabiki wenzangu wa Yanga Jumapili njooni hapa, tunamnyoosha mnyama atakufa.
Sio mashabiki wa Simba.
I'm proud kuona kwamba niko na mama yangu hapa. Mimi nimekuwa mshabiki wake toka nilikuwa mtoto, nilikuwa mshabiki wa Twanga Pepeta sana toka enzi za kina marehemu Banza Stone, Alichoki, lakini nimefurahi mimi na yeye pia.
Lichoki anakuja sasa hivi.
Yes, mimi na yeye tumekuwa naye kwenye entertainment, tumefanya mambo mengi kwa pamoja.
Kabisa.
Kwa hiyo naona kwamba Cheers Lounge kwa Kibaha itaenda kuwa ni center ya burudani, sio tu lounge, lakini naamini pia itakuwa ni platform ambayo tuta showcase na kuibua vipaji vipya. Na uzuri mmoja, Asha yeye anajua kutengeneza vipaji. Nafikiri huwezi kudoubt hicho. Alitengeneza Twanga Pepeta from the ground mpaka ikawa bendi inajulikana East Africa. Kwa hiyo naamini uwepo wa Cheers Lounge kwa Kibaha ni jambo kubwa, lakini nataka niwaambie wale watu wote wa Kibaha, unaopenda burudani, unapenda quality, unapenda kuchili, kuenjoy, Cheers Lounge mimi mwenyewe itakuwa kipande changu, kinitafuta jioni tukutane Cheers Lounge.
Balozi wetu tumefurahi.
Ni balozi rasmi kabisa wa Cheers Lounge. Nataka niwaambie mje tugonge Cheers, tuangalie football, tubishane, tufurahie maisha.
Sawa, tunakushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Sisi tumekuja hapa kwa ajili yako kuja kukuunga mkono.
Yes. Na niseme kwamba leo nimeizindua, nimeifungua rasmi Cheers Lounge.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru.
Kwa hiyo karibuni sana, na mimi nitakuwa balozi namba 1 wa kuisemea na kuhakikisha kwamba unafanikiwa kuja Kibaha.
Kwa sababu Mheshimiwa Rais ametupa heshima kubwa wasanii, na kati ya wasanii aliowapa heshima kubwa kuwateua kuwa wakuu wa wilaya, na wewe katika ni mkuu wa wilaya kutokea katika burudani. Kwa hiyo tulikuwa tunakufuatilia kwa karibu, na hatimaye tukaja kimya kimya bila wewe kujua, tukatafuta sehemu hii tumepata, tukasema ngoja tumsupport huyu mwenzetu, yuko hapa Kibaha na sisi tumsupport, tuweze kuleta burudani. Najua burudani zetu zitakuwa salama kwa sababu ndio ulikotokea. Kwa hiyo tunashukuru, hii ni sehemu maalum kwa ajili ya burudani na michezo. Mimi kama mjumbe wa bodi ya Simba, bodi ya wakurugenzi, nimeamua kuweka mambo ya sports, lakini na partner wangu mmoja ambaye na yeye anapenda Yanga, mimi Simba. Jina analotumia sana ni MJM, kwa watu ambao wanaishi Uingereza wanamfahamu. Kwa hiyo tumeamua kuwekeza kwa pamoja, tulifanya hili jambo kubwa na litaendelea kuwa kubwa, tutaliboresha zaidi. Lakini hii sehemu kwa wasanii wote, haijalishi wewe ni Bongo Flava, wewe ni muziki wa dansi, wewe ni taarabu, ukitaka kutumia kufanya shughuli zako katika mkoa wa Pwani unakaribisha.
Yeah. Yes, sir.
Kutoka Dar es Salaam
Okay.
kuja hapa Kibaha maili moja.
Okay. Yes, sir. Hola DJ.
Rais wetu ameboresha njia, sasa hivi njia ni tatu, wazungu wanasema 3 way, dakika 30, 35 mpaka 40 umefika.
Okay. Hey, hey. Yes, sir. Sister Basi, ladies and gentlemen, welcome
Anaenda Bunju ni mbali, Bunju mwisho kule, hawa anaenda Kigamboni sijui wapi ni mbali, hapa ni karibu.
ndani ya Cheers Lounge Kibaha maili moja.
Na tuko center kabisa, tuko barabarani kabisa, unaona, kabla na petrol station ya Puma.
Bwana, tuna enjoy mziki mtamu kutoka kwa DJs, lakini tukumbuke tu kwamba Twanga Kupepeta watakuwepo hapa, wana African Stars, watoto wa Asha Baraka, mwanamke wa shoka, malkia wa nguvu, ambaye yeye ndo alihakikisha kwamba
Kwa hiyo watu wote wapenda burudani, wapenda michezo, na ligi kuu inaanza.
Pride.